Offered fresh clues into the party's political strategy ahead of the 2027 general election, signaling a readiness to be part of a future coalition, even as they maintain support for President William Ruto's administration in the interim. The leaders spoke in Kilifi during events to mark Raila Odinga's 81st birthday, where calls for unity dominated, even as questions continue to emerge over ODM's long-term political direction.
The 81st birthday celebration of the late ODM leader Raila Odinga, held at the Sun and Sand Hotel, brought together political leaders from the Coast region, offering a platform for local leaders to chart their political future while remaining part of the broad-based government brokered by the late leader. Deputy Party Leader Abdulswamad Sharif highlighting that the late Raila imparted vital political lessons that would help them stay relevant.
Baba alitufunza ya kuwa si lazima yeye awe rais, lakini anajipanga baada ya mwaka 2002, mwaka 2007 tunaenda vipi? Baba alitufunza ya kwa kaeni na wenzenu muweke mikataba. CORD, Azimio, NASA, yote tulifunzwa na baba.
Unity was a dominant theme during the event, especially amid tensions following the public outburst exchanged by the party Secretary General Edwin Sifuna and National Assembly Minority Leader Junet Mohamed.
Chana tutabanana hapo, we waziri, malizana na hiyo, akishindikana tuchukue chama na sisi hatutafanya A na B, tutachukua hiyo original.
Tumezungumza hapa, nasikia kila mtu anazungumza kuhusu umoja wa Pwani, lakini umoja huu tusizungumze hapa alafu tukitoka nje ya hema tunaanza kutusiana wenyewe.
This as Cabinet Secretary for Mining and Blue Economy Ali Hassan Joho urged Coast leaders to remain united within the broad-based government.
Sisi tulikuwa washirika muhimu wa Raila Amolo Odinga. Sisi tulikuwa washirika muhimu sana. Na niliwaambia watu ambaye hawajui, ukifata sera na siasa ya Raila Amolo Odinga, alikuwa na marafiki na washirika na wafuasi.
The call for unity comes as ODM, once a dominant political force, faces internal challenges ahead of the 2027 general elections. Paul Kirobi, TV47.